Bwana, katika upande wa social media always kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea na obvious yanakuwa na make headline kila siku na kutengeneza attention ambazo of course nakuwa zinatengenezwa na wasanii wenyewe ili kuhakikisha basi ile cloud ya watu ambao wamekuwa wakiifuatilia wakimfuatilia kila siku, basi wanaendelea kumfuatilia kila siku kutokana na namna ya kwamba anakuwa na create content kila siku na ni kitu bora zaidi na bomba zaidi of course. Lakini for this time around bwana, maisha ya celebrity yanaonekana kidogo amekuwa sasa ni kazi ngumu sana, hasa kwa baadhi ya wasanii kutokana na kwamba kila jambo basi wanakuwa wanaliface, kila jambo wanakutana nalo wao na vitu kama hivyo, yani linakuwa ni direct, linaenda direct, halina kupunguzwa makali yoyote. Yani akifanya kitu chochote basi mtu analijudge pale pale na kuweza kutoa solution pale pale na kitu ambacho anakiwaza, na of course huwezi ukamzuia mtu namna ya kuweza kuongea au kusema kitu fulani. Basi kimeweza kutokea jambo kubwa sana haswa kwa macelebrity ambao wapo kwenye industry na amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye industry, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Zari the Boss Lady ambaye hawa bwana wamekuwa manguli sana kila mmoja katika upande wake. Tukianza Diamond Platnumz katika mziki amekuwa akifanya vizuri sana na amefanikiwa kumuinua Zuchu na kumleta kwenye game na kumfanya pia aendelee kuwa bora zaidi na noma sana mpaka sasa hivi. Lakini pia Zari the Boss Lady pia amekuwa ni noma sana katika ucelebrity wake alionao katika ufanyaji wa biashara, lakini pia na vitu vingine ambavyo amekuwa akijihusisha, kwa sababu kipindi cha nyuma alijihusisha katika music, lakini pia yupo katika movie na vitu vingine vingine ambavyo vinaendelea kumfanya pia azidi kukamata ule superstar na celebrity siku hadi siku. So kwa siku ya jana bwana ameweza kutumia page yake au mtandao wake wa Snapchat kuweza kutoa maneno mengi sana akiwa anafanya recording fulani hivi na akaweza kuongea vitu vingi sana ambavyo of course vimeweza kuwashtusha sana watu wengi sana na kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kimeweza kwa happen, kwa sababu watu wengi hawakutarajia kuweza kukutana na vitu kama hivyo vikiwa vinaongelewa na mtu kama Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari bwana amefanikiwa kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, so amekuwa na ukaribu ule na Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivielewa, ni nini ambacho Diamond Platnumz amekuwa akipenda, kitu gani amekuwa akikihate na vitu kama hivyo. So wakati yupo na watoto wake ambao hawajawapata na Diamond Platnumz, amewapata na mtu mwingine ambaye ni Ivan. So watoto wake bwana walikuwa wanaomba kama vile watoke waingie waende zao street kidogo kuweza kuvibe na vitu kama hivyo, kuweza kurefresh mind wakiwa tayari washajitupia kodi zao na vitu kama hivyo, lakini mamao akawa anawahasa kwamba mnatoka mnaenda kwa wanawake zenu au vipi? Kama mnaenda kwa wanawake zenu pia siwezi kuwa limit kuweza kuwazuia na vitu kama hivyo, kwa sababu mwenye napenda muwe na wanawake, mlete angalau wanawake, hata kama mkiwa na wawili watatu ni fresh tu, lakini sitaki kusikia kwamba mnaenda kwa mwanaume mwenzako ukisema huyo ndo mpenzi wako, yani kwa maana I hate sana tabia ya ushoga, kwa sababu of course kwa dunia sasa hivi basi umeshika hatamu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Zari the Boss Lady bwana akaonyesha reaction kubwa sana za kuweza kureject, kuweza kukataa kwamba watoto wake bwana wasijihusishe na tabia za ushoga, kwa sababu zimekuwa ni tabia ambazo of course hazikubali wala hazi appreciate hata kidogo. So kama wanatoka wanaenda kuvibe kutana na bebe zao, basi itakuwa vizuri zaidi, hata kama wakiwa na mmoja, wawili au watatu, lakini kwa kukutana na mwanaume zao ambao ndo mpenzi wake, basi hapo atakuwa anamkosea sana. So wakati anaongea kitu kama hicho bwana, Zuchu aliweza ku add some salt kama vile kuweza kuwakanya watoto zaidi, lakini kwa kuwa Zuchu hajafanikiwa kupata mtoto yoyote na Diamond Platnumz, basi Zari the Boss Lady ni kama vile akaanza kumcrush fulani hivi, na katika kumcrush bwana, Zari the Boss Lady akaweza kuzungumza kwamba Zuchu bwana alishaipata ujauzito na Diamond Platnumz, lakini aliweza kuutoa, na ndipo ambapo sasa mzozo ulipoanzia na ugomvi ulipoanzia, kwamba watu wakataka kujua zaidi kwamba ni lini ilikuwa, lakini pia chanzo kilikuwa ni nini mpaka kikamfanya basi Zuchu kuweza kutoa ujauzito, kwa sababu mada kama ilipoanzia ilianzia tu kwamba anahitaji kuweza kuchangia mchango wa kuweza kuwaelekeza watoto wa Zari the Boss Lady kwamba dunia bana, this time around imekuwa imechange, so kuna vitu vingi sana hawatakiwi kuweza kuvifanya of course, kwa sababu vinaenda kuharibu kabisa, na haswa kwa watoto wa kiume this time around wamekuwa wakiandamwa sana na issue hizi ambazo zinawakumba haswa za ushoga na vitu kama hivyo. So ni hata kwa mzazi pia inakuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kipindi ambapo mtoto anakuwa anajihusisha na vitu kama hivyo, inakuwa ni kitu ambacho kina pain sana, kinachouma. So it's better akajihusisha na wanawake kama mtoto wa kiume akajihusisha na wanawake, na kama mtoto wa kike akajihusisha na wanaume, hiyo it's better kuliko kuvuka mipaka kabisa kuingia katika biashara za ushoga. So kwa Zuchu ku add some salt kwenye vitu kama hivyo, basi Zari the Boss Lady akaona kama mbona kama anaingiliwa majukumu ambayo niko nayo mimi, ya kwa sababu yale majukumu yangu ya kuweza kuelekeza watoto wangu namna ya kufanya na vitu kama hivyo, na sio kuweza kuingiliwa kwa namna moja au nyingine. Na mwisho wa siku bwana akaweza kusema kitu kama hicho ambacho kimeweza kuzua mgogoro mkubwa na kuweza ku create pia attention na atmosphere ambayo imekuwa ni ngumu kuielezea, kwa sababu Zuchu amebaki akishangaa kwamba ni nini ambacho kimekuwa kiendelea, kwa sababu nilikuwa naweka mchango fulani tu ambao utakuwa ni positive, lakini umepokelewa katika namna ambayo inakuwa sio nzuri au namna ambayo ni bomba zaidi, hasa kwa Zari the Boss Lady, lakini pia na baadhi ya wanajamii ambao wamekuwa wakifuatilia hiki kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, hii kitu bwana imeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz pia kuweza kustuka na kupata kidogo mshtuko. Lazima angalau una mwenye ufeel kwamba ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu always wanakuwaga wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. So hii kitu ikampa alert kubwa sana Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba huenda basi kuna hili jambo liliweza kutokea na kumhitaji pia aweze ku cool down na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kubargain na Zuchu kujua ni namna gani ambavyo hili jambo limeweza kutokea na reason kubwa mpaka kuweza kuongea mtu kama Zari the Boss Lady, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawana ugomvi sana, lakini wamekuwa na ukaribu sana, so huenda kuna siri nyingi ambazo wamekuwa wakizungumza nje ya pazia ambazo Diamond Platnumz mwenyewe hazijui. So of course kupata tease out kama hii kwake nampa alert ya kuweza kugundua kwamba huenda ikawa imetokea, kwa sababu masuala ya kimabadiliko ya mwili na vitu kama hivyo ni ngumu sana kumgundua mwanamke kama yuko na ujauzito, haswa kwa siku za mwanzoni kwa mwanaume, kwa sababu hatujawa bize sana kujikita katika vitu kama hivyo kuweza kumwangalia mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe anaweza kumgundua mwanamke mwenzie kwamba this time around huyu yuko na ujauzito au ana. So hicho ni kitu ambacho kilimfanya Diamond Platnumz pia naye kuweza kupata alert fulani, kuweza kuona kwamba hapana, inabidi niweke mkazo kidogo kuweza kugundua ni nini ambacho kipo katikati hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.